Karibu tena mwana SNS, wewe mpenzi wa michezo, kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na michezo duniani. Haya ni baadhi ya mambo ambayo huenda huyajui kuhusu Pierre-emerick Aubameyang. Katika maisha, mtoto hufuata matarajio ya wazazi na wazazi husaidia kwa kila hali kufanikisha ndoto za mtoto huyo. Pierre-Emerick aliwahi kumwahidi babu yake kuwa siku moja ataichezea Real Madrid. Hayo ni maneno machache aliyozungumza Aubameyang na babu yake kabla babu yake hajafariki, imeelezwa kwenye jarida la PA. Mama yake Aubameyang alifichua Disemba mwaka jana kuwa ndoto ya mwanaye ni kuchezea Madrid siku moja na familia nzima ipo nyuma ya hilo. Kwa Aubameyang kucheza Arsenal, anaweza kuwa amefuta ndoto ya familia kumuona kwenye jezi ya Real Madrid. Aubameyang yupo karibu na baba yake na ndiye aliyemshauri acheze Borussia Dortmund kuliko kuichezea timu ya ligi daraja la kwanza. Pierre anafuata nyayo za baba yake ambaye pia aliwahi kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Gabon akicheza kama mlinzi. Alifanikiwa kucheza michezo 80 kabla ya kuajiriwa kuwa msaka vipaji wa klabu ya AC Milan. Aubameyang ambaye ni nyota wa zamani wa Dijon, ambaye kwa sasa ni mfungaji wa muda wote wa timu ya taifa ya Gabon na nahodha wa timu ya taifa hilo, aliwahi kupewa nafasi ya kuchezea timu ya taifa ya Italia kutokana na Aubameyang kukaa kwa muda mrefu Italia, hivyo ikawa rahisi kuaminiwa kuichezea timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri. Alianza kukataa kuichezea timu ya taifa ya Italia chini ya miaka 19 kabla ya kukataa kuichezea Azzurri. Aubameyang alizaliwa Ufaransa na alikuwa na uwezo wa kuichezea timu ya taifa kama ilivyokuwa kwa Italia, ingawa kwa Ufaransa alikubali kuichezea timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 21. Baada ya kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya FC Porto, Jose Mourinho alijiunga na Chelsea na kujitangaza kuwa yeye ni special one kwenye mkutano wa kwanza na waandishi wa habari nchini England. Aubameyang anaweza kumwiga Mourinho kwa kujitangaza kuwa first one, akichagizwa na historia na rekodi zake alizowahi kufikia. Ya kwanza ile ya kuwa Mgabon wa kwanza kucheza Ujerumani. Pia alifunga hat-trick yake ya kwanza alipoichezea kwa mara ya kwanza Borussia Dortmund kwenye ligi. Anaweza kufanya hivyo England na ikawa rahisi kwa watu kumtamka kama first one. Aubameyang pia ni Mgabon pekee kufunga goli kwenye michuano ya Olimpiki alipokwamisha mpira wavuni dhidi ya Switzerland kwenye hatua ya makundi mwaka 2012. Hiyo ni moja ya sifa inayomfanya aitwe first one. Huu ni ukweli ambao unawaumiza wakazi wa jiji la Milan na mashabiki wa timu hiyo. Pamoja na Aubameyang kuzaliwa Ufaransa, baba yake alihamia Italia na kupata kazi ya kuwa mtafutaji vipaji wa AC Milan. Baba yake alimpendekeza mtoto wake aingie kwenye academy ya San Siro, lakini maafisa wa Milan hawakuamini kwenye uwezo wa Aubameyang. Hivyo basi baba yake akampeleka mwanaye kwenye klabu ya Saint Etienne ya huko Ufaransa, ambako nyota yake iling'ara mpaka akaonwa na Borussia Dortmund. Kaka zake nao walipita kwenye akademi ya Milan kabla ya kutibikia kwingine. Waza tu kwamba Milan ingekuwa na mmoja wao kipindi hiki ambacho wana uhaba wa magoli. Uharaka na mbio ni vitu vinavyowatofautisha wachezaji wengi duniani. Wakati Gareth Bale alipomwaibisha Marc Bartra kwenye fainali ya kombe la Copa del Rey mwaka 2014, Madrid Stars walifurahishwa sana na kitendo hicho. Kitu kama hicho ndicho kilichofurahisha mashabiki wa Dortmund. Kila wiki walikuwa wakienda viwanjani kumwangalia Pierre-Emerick. Unaweza kuhisi ni chui anakimbiza mtu au mnyama. Huwapita walinzi kwenye hali mbaya, wakipoteza muda kwenye kukaba kivuli. Speedometer ilibainisha mshambuliaji huyo wa zamani wa Dortmund anakimbia mita 30 kwa sekunde 3.7, kitu kilichomvutia hata mkimbiaji wa Jamaica Usain Bolt. Makala hii imeandikwa na Omali Ramsey. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.